Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse.
Hili ni somo maalum kabisa kwa wale wanaoanza ufundi, lina hatua kwa hatua kuanzia kukata mpaka kushona. Blouse yenyewe tunakwenda kujifunza ni hii blouse ambayo ni ya kawaida kabisa. Basi karibuni na tuanze pamoja. Kama utapenda kuwasiliana nasi, aidha unataka kushonewa nguo ama unataka kuona chochote kile kutoka kwetu, unataka kujiunga na mafunzo kwa vitendo ama ndani ya grupu, tucheki WhatsApp kupitia namba ambayo ipo inaonekana kwenye screen yako. Kumbuka unatakiwa utucheki WhatsApp. Basi tuendelee na somo letu.
Vipimo vyetu: bega ni 15, kifua 34, tumbo 30, hips 40 na urefu wa blouse yetu hii ni inchi 24. Na vipimo vyetu tutaanza kuvichukua kuanzia kwenye huu mstari ambao niko na uchora. Nitapima shingo yenye upana wa 3.5 na bega itakuwa 7.5, nitajumlisha na nusu inchi ya kushonea, nitapima kwenye inchi 8, kisha nitashusha inchi 1, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo. Kisha nitaongeza nusu inchi ya kushonea sehemu ya bega na sehemu ya shingo nitaunganisha huu mstari. Sehemu ya shingo nitashusha kimo cha 5.5 na baadaye nitapima 3.5 kama nilivyopima juu. Nitaunganisha hizi point na baada ya hapo nitatengeneza duara ambayo ndo shingo ninayoitaka. Kwapo naipata kwa kuchukua kifua unagawa kwa 6 unajumlisha na 1.5. Kifua chetu ni 34, nikigawa kwa 6 nikijumlisha na 1.5 napata 7.1. Hapa nitaweka alama, kisha nitapima inchi 8 kwa huku pembeni namna hii na nitaunganisha huu utakuwa ni mstari wa kifua, nitaunganisha na mstari wa bega. Tutapima kifua. Kifua chetu ni 34, ukigawa kwa 4 unapata 8.5 iko hapa. Kisha nitaangalia nusu ya kwapa iko hapa, nitapunguza nusu inchi pembeni namna hiyo, nitatengeneza duara kwa ajili ya kwapa. Nitapima begani kuja sehemu ya tumbo ambapo ni kwenye 16, kwa hiyo huu ni mstari sehemu ya tumbo. Tumbo ni 30, ukigawa kwa 4 unapata 7.5 iko hapa. Nitaweka alama na nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya dati, nitaunganisha kuja sehemu ya kifua. Kutoka begani kuja sehemu ya hips ni 23 na urefu wetu ni 24, kwa hiyo nitaweka alama 23, 24 na nitaongeza inchi 1 ya kushonea itakuwa 25 na nitanyosha mstari kwenye 25 na 23. Hips yetu ni 40, ukigawa kwa 4 unapata inchi 10, kwa hiyo nitapima inchi 10, nitaunganisha kuja sehemu ya tumbo na kwa chini tena nitapima inchi 10, nitaunganisha huu mstari. Nitapima kutoka begani kuja sehemu ya nyonyo ambapo ni kwenye 10, nitanyosha mstari wangu, kisha tutaangalia kutoka ziwa moja kwenda nyingine umbali ni ngapi. Hapa mimi kwangu ni 8.5, nikigawa kwa 4 nitapata 4.25, nikigawa kwa 2 kwa nitapima 4.25 inapoishia, kisha nitanyoosha mstari. Basi kutoka mstari wangu wa nyonyo nitashusha robo 3, na kwa chini kutoka sehemu ya hips nitapanda inchi 3, na katikati sehemu ya tumbo nitapunguza nusu inchi kila upande kwa sababu tuliachia inchi 1 ya dati, na nitaunganisha his point. Na kipande chetu cha mbele kitakuwa kimekamilika. Basi wapendwa, ili usihangaike kuongeza inchi za kushonea kwenye kitambaa, unaweza ukaongeza moja kwa moja kwenye patini yako, kuongeza inchi 1.5 ama inchi 2 kama ifuatavyo. Kwa mfano mimi hapa nitaongeza inchi 2 sehemu ya kifua, sehemu ya tumbo na sehemu ya hips, lakini sitaki kuchafua patini hii kwa sababu nakwenda kuitumia tena. Tutaenda kupima kipande chetu cha nyuma ambapo nitakwenda kunyosha mstari sehemu ambapo nitaanzia kuchukua vipimo, kisha huku pembeni nitachia sehemu ya zipu ambapo nitachia kama inchi 1.5. Nitapima shingo yenye upana wa 3.5, kisha nitapima bega ambapo ni 7.5 na nusu inchi ya kushonea itakuwa inchi 8, na baada hapo sehemu ya bega nitashusha inchi 1, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo, halafu baadaye nitaongeza nusu inchi sehemu ya bega na sehemu ya shingo kwa ajili ya kushonea. Kwa nyuma shingo yetu tutapima kimo cha 3 na mapana itakuwa ni 3, nitaunganisha his point na baada hapo nitatengeneza shingo yangu ya duara. Kopa yetu ina urefu wa 7.1, halafu tutapima sehemu ya kifua hapa ni kwenye inchi 8.5, nitaunganisha his point.
Kifua chetu ni 8.5 hapa, halafu tutaangalia nusu ya kwapa ni kwenye 3 na point hapa. Halafu na kutoka kwenye hii point nitatengeneza duara yangu ya kwapa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa kwapa yangu. Nitapima urefu kuja sehemu ya tumbo kwenye 16 ni hapa, tumbo yangu ni 7.5 na nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya dati, kisha nitaunganisha kuja sehemu ya kifua. Urefu kuja sehemu ya tumbo hapa ni 16, nitaendelea kupima kuja kwenye 23 ambayo ni sehemu ya hips, na urefu 24 ukiongeza inchi 1 ya kushonea na kwa 25. Hapa nitanyosha hii mistari yangu miwili. Hips yetu ni 40, ukigawa kwa 4 unapata 10, kwa nitapima 10 kwenye mstari wa 23 na kwenye 25 nitapima 10, kisha nitaunganisha kutoka tumboni kuja kwenye hips. Kisha nitaongeza inchi za kushonea, nitaongeza inchi mbili mbili na nitaunganisha. Kisha nitapima 4.25 kwa ajili ya dati kama nilivyofanya kipande cha mbele. Nitaunganisha huu mstari. Na sehemu ya tumbo nitapunguza nusu inchi kila upande, na baada ya hapo nitaunganisha his point kutoka sehemu ya hips ambako nitapanda inchi 3 na nitaunganisha kwenda juu sehemu ya kifua. Mpaka hapo na kipande cha nyuma tumemaliza kukichora vizuri. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kukata vipande vyetu hivi. Basi nitaanza kukata, lakini nitakapokwenda kukata sitokata sehemu ya kuongezea nchi ambayo nimeiongeza ili nisije nikakikata kipande changu cha mbele. Kwa nitakata tu vipimo vangu vinapoishia, na baada ya hapo nitakata kipande cha mbele. Hichi ndo kipande chetu cha nyuma, kwa hiyo nitakwenda kukata kipande cha mbele. Nitakata kipande cha mbele namna hiyo. Lakini kwa huku pembeni sitokwenda kupakata kwa sababu hii part ninakwenda kuitumia somo linalofuata. Basi tukate kwenye kitambaa chetu. Okay, wapendwa, hichi ndio kitambaa chetu ambacho tunakwenda kushona blouse yetu hii. Hakijafika mita 1, kiko robo tatu, yani kina inchi 30. Kwa hiyo kabla tujakata tukwenda kupima mapana ya kitambaa ili mwisho wa siku tusije tukapima, tusije tukakata afu mwisho wa siku kikapelea kwa mapana. Lakini pia kitu muhimu cha kuangalia ni kama kinavutika, ili usije ukajichanganya upande mmoja ukakata unaovutika na mwingine usiovutika. Lakini kitambaa changu hiki kina mapana ya 30 na marefu ya 30. Hapa nimekunja mara mbili na hakivutiki na maua hayabagui. Kwa hiyo mimi nitakata vyovyote vile. Nitakunja mara mbili kitambaa changu namna hii, kisha nitachukua pattern yangu ya kipande cha nyuma nitakwenda kuiweka kwa juu. Lakini kumbukwe hatukuongeza nchi za kushonea kwenye pattern, kwa hiyo nitakwenda kuongeza nchi za kushonea kwenye kitambaa. Na pia mimi urefu nataka iwe ndefu zaidi ya vipimo ambavyo tumeviweka mwanzo. Basi nitaanza kuchora pattern yangu inapoishia, na usisahau kuweka alama sehemu ya zipu, na sehemu zingine zote nitachora kama pattern inapoishia, lakini kwa pembeni nitakwenda kuongeza inchi za kushonea ambapo nitaongeza inchi 1.5. Basi nitakata namna hii. Baada ya hapo tutarudi sehemu ya zipu, tutaweka alama vizuri, tutaonyesha mstari sehemu ya zipu. Baada ya hapo nitapima urefu kutoka begani kuja sehemu ya tumbo ambapo ilikuwa ni kwenye 16, nitaweka alama. Halafu nitakuja huku upande wa sehemu ya zipu nitakwenda kupunguza nusu inchi ili paingie ndani kidogo kuepusha zipu kutunatuna wakati nimeshona zipu. Kisha nitaachanisha kwenye upande wa zipu.
Na hivi ndio vipande vyetu vya nyuma kama mnavyoviona hapa. Basi nitakwenda kukata kipande changu cha mbele, nitachukua kitambaa changu nitakikunja mara mbili namna hii, na nitachukua pateni yangu katikati nitapaweka upande ambao haujaachana kama mnavyoona hapa. Hakikisha usichanganye ili usije ukatoa vipande viwili. Nitaweka alama za pattern kwenye kitambaa, na ikumbukwe hii pattern nimesema nakwenda kuitumia kwenye video nyingine, kwa hiyo sitakwenda kuiharibu. Nitakwenda kuweka alama namna hiyo, na kwa huku pembeni ikumbukwe tuliongeza nchi, lakini hasikuzionyesha sana kwa sababu nilikuwa sitaki kuichafua. Kwa hiyo nitakwenda kuweka alama sehemu ambapo niliongeza nchi za kushonea. Nitaitoa pattern yangu kwa juu, na baada ya hapo nitakoleza alama ambazo nimekwisha kuziweka, kisha nianze kukata. Baada ya kumaliza kukata, nitarudisha pattern yangu ili niweze kuweka alama ya darts. Kwa hiyo nitaziweka alama zangu vizuri, kisha nitanyosha mstari ambapo desi yangu inatakiwa kupita. Basi hiki ndio kipande chetu cha mbele kinaonekana namna hii. Basi nitachukua tena vipande vyangu vya nyuma, ikumbukwe sijaweka darts alama. Kwa hiyo nitakwenda kuchukua pattern yangu pia nitakwenda kuilinganisha vizuri, nitakwenda kuweka alama za darts kama ambavyo nimefanya kipande cha mbele. Basi hatua inayofuata tutakwenda kukatia laini. Kitu cha kuzingatia wakati unakatia laini ni rangi ya kitambaa ifanane, rangi ya laini ifanane na kitambaa. Kwa mfano hapa kitambaa chetu rangi iliyotawala ni kijani, kwa hiyo ilifaa zaidi tutumie laini ya kijani. Basi mimi hapa nitakwenda kutumia nyeusi kwa sababu kitambaa chetu kidogo kina weusi. Nitakunja mara mbili na baada ya hapo nitachukua vipande vyangu vya nyuma, nitakata size ile ile kama vipande vya nyuma vya kitambaa, na vya laini vitatoka hivyo hivyo. Nitakatia laini kipande changu cha mbele ambapo nitakunja tena mara mbili laini yangu, na nitakwenda kuchukua kipande changu cha kitambaa nitakiweka kwa juu ili niweze kutoa kopi ya kitambaa changu kwenye laini. Okay, baada ya kukata, hatua inayofuata ni kushona. Tutaanza na kipande cha mbele, tutakwenda kutoa kopi ya sehemu ya dati, tutairudisha upande wa ndani kwa sababu tunashonea kwa ndani na sio kwa nje. Kwa hiyo baada ya kuweka alama sehemu ya dati kwenye kitambaa, tutatoa kopi sehemu ya dati kwenye laini. Basi utapiga piga, utakoleza kwanza sehemu ili uweze kutoa kopi kwenye kipande kingine cha kitambaa. Kwa hiyo tukishatoa kopi kwenye sehemu yetu ya laini upande mmoja, nitakoleza tena mstari, nitatoa upande wa pili wa laini sehemu ya dati. Baada ya hapo nitachukua tena kipande changu cha mbele kwa sababu upande mmoja tu ndio tumechora alama sehemu ya dati. Nitakunja mara mbili ili niweze kutoa kopi na upande wa pili sehemu ya dati. Si tutakwenda kuanza kushona dati zetu, lakini tunakwenda kupima ili kupata uhakika zaidi kutoka begani kuja sehemu ya tumbo, ambayo kwenye bega tuliongeza nusu inchi ya kushonea. Kwa tutapima kwenye 16, tutaweka alama kwenye 16 namna hiyo. Kwa hiyo hapo ndo kati, na utashika nanili sehemu ya dati yako namna hiyo. Hapo katikati kwenye 16 utashonea nusu inchi. Kwa hiyo utapima nusu inchi yako kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo utashona kuanzia huko juu kidogo dogo, utakuja ugonge kwenye nusu inchi, na utatoka kwenye nusu inchi utatoka nje ambapo tumepima alama. Kwa hiyo dati zote tutakwenda kuzishona kwa mfumo huo. Basi wapendwa, tukutane part 2, link kwenye description box.